Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislam, hii itakuwa ni clip yetu ya pili inayohusu tukio la uuaji uliotokea katika nchi ya New Zealand, na maoni yetu leo yataelekea moja kwa moja kwa waathirika wa msiba huu wenye kutisha. Bila shaka sisi Waislamu tunakuhusuduni, yani husda ambayo ni ghibta, kwa heshima kubwa na sharafu kubwa ambayo mlioipata kwa kufanyia wote mashahidi. Allah awatakabalie kuwa ni mashahidi kwake. Ndugu na dada zetu kutoka imani tofauti wameathirika na wameomboleza na wamehuzunishwa sana na kifo chenu. Kwa hakika sisi sote tumewamis na tutaendelea kuwamis na tunakuahidini kuendelea kumwabudu Allah bila kujali nini kinachoendelea katika ulimwengu huu insha Allahu taala. Bali maelfu ya watu ulimwenguni kote wamepeleka maua ya upendo na kuandika barua za kihisia kubwa za huzuni wapate kupunguza yale majonzi ambayo yaliwafika. Na nchi ya New Zealand walikuwa na ujasiri kiasi ya kwamba waliunda ngao ya nguvu ya kibinadamu karibu na msikiti ili kuwahifadhi wasalihina kutoka na ushambulizi wote ule ambao unaweza kutokea na kuhakikisha kwamba bado usalama upo wakati wanatekeleza ibada ya swala. Katika matunda mazuri kabisa ya kifo chenu ni kwamba maelfu ya watu leo wanatembelea misikiti mbalimbali baada ya tukio hili la kutisha. Wamekuwa na hamu kubwa kabisa kutaka kujifunza kuhusu dini hii nzuri kabisa, dini ya Uislamu. Tambueni ya kwamba maisha yenu hayakwenda bure kabisa, bali hiyo ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitaka kutuambia kwamba wakati mwingine wema hutoka katikati ya uovu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubariki na aweze kutuunganisha nanyi katika pepo yake Jannatul Firdaus al-A'la pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii itakuwa ni mwisho wa klipu yetu ya pili hadi tutapokutana insha Allah Taala katika klipu yetu ya tatu ambayo tutaihusisha kuhusu tukio hili na vyombo vya habari. Hadi tutapokutana, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.